Habari za wakati huu, karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Klabu ya Simba leo kama kawaida imeadhimisha miaka 10 ya tamasha lake la Simba Day ambapo kwa mara ya kwanza lilianzishwa mwaka 2009. Kupitia tamasha hilo, Simba imepata fursa ya kuwatambulisha wachezaji wapya ambao watawatumia msimu huu wa ligi pamoja na mashindano mengine ya kimataifa. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Simba kwa mara ya 11 mfululizo wameendeleza kuadhimisha siku ya Simba Day ambayo kila mwaka hufanyika mwezi wa 8 tarehe 8, lakini mwaka huu imekuwa tofauti. Tamasha hilo limefanyika tarehe 6 kutokana na ratiba za mashindano ya CAF. Maadhimisho ya Simba Day huanza wiki ya Simba, ambapo ndani ya wiki hiyo wanachama na mashabiki wa Simba nchi nzima huungana pamoja kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa misaada hospitali na kwenye vituo vya kulea watoto yatima. Sherehe za Simba Day zimeadhimishwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo ziliambatana na burudani mbalimbali ya muziki kutoka kwa wasanii wa muziki wa dance na bongo flava ambao walipata fursa ya kutumbuiza mbele ya maelfu ya mashabiki wa Simba.
Simba wote, twende. Jo, jo. Simba, Simba, Simba. Ni wivu, ni wivu, ni wivu tu.
Klabu ya Simba inamiliki timu tatu ambazo ni Simba Sports Club Senior Team, Simba Under 20 na timu ya soka ya wanawake Simba Queens, ambayo hii leo ndio ilikuwa timu ya kwanza kushuka dimbani kucheza dhidi ya timu ya wanawake ya JMK Park na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0.
Mwana anaingia katika lango la JK Park sasa hilo gol. Mwana Hamisi anaweka nafasi nzuri. Ha! Omari anaweka mwenye ndani. Anaweka mpira pale katika kamba Mwana Hamisi Omari.
Nayo timu ya vijana ya Simba chini ya umri wa miaka 20 imefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya timu ya Fountain Gate Academy.
Unaweka katika lango la Fountain, wanapoteza Simba. Nafasi kwa wanapoteza. Ah! Mwamuzi anaweka kati.
Baada ya michezo hiyo miwili kutangulia, tukio kubwa lilokuwa likisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba likawadia. Na tukio hilo ni utambulisho wa wachezaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndiyo Simba na sisi ndiyo machampioni. Beno wote kakolanya, kakolanya, kako, kako, kakolanya. Medi, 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 Joe Medi, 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 shi, shi, bo, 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 transit, mwite transit, mwite transit, mpira unakaa.
Baada ya utambulisho huo wa wachezaji, klabu ya Simba ikamtambulisha mwekezaji wake Mohamed Dewji kwa staili ya aina yake.
Naomba tusikilizane. Na mchezaji wa mwisho namleta, anacheza namba zote, beki anacheza, kiungo anacheza, golikipa anadaka, magoli anafunga. Nimlete uwanja mzima wote, mo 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 mo, njoo njoo tajiri, njoo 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 baba. Njoo tajiri, njoo tajiri.
Ofisa habari wa Simba Haji Manara alipagawa kuona maelfu ya mashabiki wa Simba waliojaa uwanja wa Taifa.
Na manista Simba, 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 Waziri Mkuu Simba, Simba, Simba.
Katika maadhimisho ya Simba Day, viongozi mbalimbali wa serikali walihudhuria, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alishindwa kuficha mapenzi yake kwa klabu ya Simba na kukiri kuwa yeye si shabiki bali ni mwanachama halali wa Simba.
Mimi ni mpenzi wa Yanga. Makonda ni mkereketwa wa Kinondoni.
Mimi ni shabiki wa Azam lakini mwanachama wa Simba Sports Club.
Mgeni rasmi katika hafla ya Simba Day alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye ameipongeza timu ya Simba kwa mambo makubwa wanayoyafanya na kuwataka mashabiki kujitokeza kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kama wanavyofanya kwa Simba.
Ni wakati mzuri sasa kuendelea kuonyesha mshikamano wa dhati kwenye maendeleo ya michezo, kama ambavyo sasa tunaona vilabu vyetu vinaweka utaratibu mzuri wa kuendeleza michezo kwenye vilabu vyenu. Simba oye! Tunaridhishwa sana na maendeleo ya soka Tanzania. Soka Tanzania imeanza kukua kwa kiwango kizuri. Tumeona timu zetu za taifa zinashinda kila siku. Jana tumewashinda Kenya. Jana timu ya wakina mama imewashinda wa Swaziland. Tanzania oye! Mafanikio tunayoyapata Tanzania kwa kuwa na timu za taifa zinazoshinda ni matokeo ya kuwa na vilabu imara, Simba mkiwemo, Yanga wakiwemo, Azam wakiwemo, KMC wakiwemo na Namungo mkiwemo. Tunatambua mwezi ujao timu za taifa zitacheza hapa dhidi ya Burundi, zitacheza hapa dhidi ya Sudani. Tujitokeze kama ambavyo mmejitokeza wana Simba leo. Tanzania oye!
Waziri Mkuu wa Tanzania huyo Kassim Majaliwa. Lakini pamoja na yote amehamasisha watu kujitokeza kwa wingi mechi ambazo Tanzania watakuwa wakicheza, na hapa ni Taifa Stars dhidi ya Sudani, mechi ya raundi ya pili na ya mwisho ya mchujo kufuzu michuano hiyo ya CHAN, lakini dhidi ya Burundi na kufuzu kombe la dunia. Hivyo watu wajitokeze kwa wingi. Lakini huko Musoma mkoani Mara, mashabiki na wanachama wa Simba tawi la Mara yenyewe wameadhimisha siku ya Simba kwa kutembelea shule ya msingi Mwisenge aliyosoma baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na shughuli zingine zote. Augustine Mgendi anatujuza.
Mapema mwenyekiti wa tawi hilo Omar Hamisi alieleza jinsi tawi hilo la mashabiki wa Simba mkoani Mara watakavyosherehekea Simba Day.
Sisi kama tawi tumeandaa chakula katika shule ya msingi ya Mwisenge ambayo aliyosoma Mwalimu Nyerere. Tumeandaa chakula kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Naishukuru klabu yangu ya Simba Sports Club kuweza kuwatambulisha wachezaji kwa sababu ndio tunachoweza kujua, ndio dira na ndio uelekeo wetu katika msimu wa mwaka 2019-20.
Nafurahi sana kusherehekea Simba Day, maana ni timu naipenda sana.
Wakiwa katika shule ya msingi Mwisenge, katibu wa tawi hilo amesema historia kubwa ya shule hiyo ndio sababu ya wao kuadhimisha siku ya Simba Day katika shule hiyo.
Vijana hawa wanaosoma hapa wenye uhitaji maalum, wengine ni yatima na kadhalika na kadhalika. Miongoni mwao huenda wakatoka vijana hapa watakaokuja kuichezea Simba mwaka mmoja huko mbele.
Safi katika maeneo ya shule yetu. Tunawashukuru sana, pia tunaomba msife moyo kwa hiki mlichokifanya. Siku nyingine tena isiwe ni Simba Day tu, hata siku nyingine tunawakaribisha.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Lakini nao mashabiki wa soka wa Simba huko mkoani Mbeya wameadhimisha sherehe za klabu hiyo kwa kufanya pia shughuli za kijamii kwenye maeneo mbalimbali ya viunga vya jiji hilo. Kakuru Msimu anakuja na maelezo kamili. Lakini tukombe radhi, taarifa hiyo naambiwa haiko tayari. Nikiangazia mengineyo, mashabiki wa Simba mkoani Geita wameadhimisha Simba Day kwa kuchangia damu, kufanya usafi wa mazingira na kutoa misaada kwa wagonjwa mbalimbali waliolazwa katika hospitali ya Geita.
Tuangazie mengineyo rasmi sasa. Timu ya soka ya taifa ya wanawake ya Tanzania chini ya miaka 20 The Tanzanite itacheza dhidi ya wenyeji Afrika Kusini mchezo wa nusu fainali ya michuano ya kombe la COSAFA ambayo inaendelea huko Afrika Kusini. Kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Zambia kimewafanya The Tanzanite imalize katika nafasi ya pili ya kundi B na alama zao 6 nyuma vinara Zambia ambao wamevuna alama zote 9 kwenye hatua ya makundi. Tanzania kama wageni waalikwa kwenye mashindano haya wanashikilia rekodi ya kuwa ndio timu iliyopata ushindi mnono zaidi kwenye baadhi ya mechi za mashindano, na anakabiliwa na kibarua kigumu mbele ya Afrika Kusini, wababe wa kombe hili ambao nao pia wamemaliza na alama zote 9 za kundi A. Mchezo mwingine wa nusu fainali ni Zambia dhidi ya Zimbabwe. Mechi zote hizi zitachezwa Agosti 8 mwaka huu. Lakini akizungumza mara baada ya mechi za makundi kumalizika na kuelekea kwenye mechi za nusu fainali, Bakari Shime, kocha mkuu wa The Tanzanite, amesema anafahamu fika wapinzani wao, hivyo wako tayari kwa ajili ya mpambano.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wetu, na nichukue nafasi ya kupongeza wapinzani wetu, wamecheza vizuri na wamepata matokeo ambayo yamekuwa mazuri kwa upande wao. Mechi hii imeisha, tunajipanga kwa ajili ya mechi inayofuata. Tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Tunafahamu kwamba South Africa ni timu nzuri na wao ni wenyeji, lakini tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo kwa ajili ya mchezo huo.
Ni Mshikemshike Viwanjani, nami ni Fatma Abdullah Chikawe. Tumerejea kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Lakini kabla hatujaendelea mbele, ni kurejeshe tena katika tamasha la Simba Day na kumbushie matokeo kwa wanasimba hii leo kwamba Simba kwenye mchezo wake huo kuadhimisha tamasha hilo la Simba Day imefanikiwa kuibuka na ushindi bao 3-1 dhidi ya Power Dynamos ya Zambia. Simba ambao kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo wa leo wametumia wachezaji wapya ambao wamewasajili msimu huu, walikuwa kwenye kiwango bora zaidi dhidi ya Power Dynamos, na mfungaji wa TPL msimu uliopita Meddie Kagere MK14 alikuwa mwiba mkali kwa mabeki wa Power Dynamos baada ya kutupia hat-trick, kwa maana amefunga mabao 3. Na hivyo baada ya mchezo huo Simba inataraji kusafiri kuelekea Msumbiji kucheza mechi yake ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya UD Songo. Tuelekee katika taarifa nyingine ambako timu ya KMC imefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1 kwenye mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks ya Kenya, mchezo ambao umepigwa kwenye dimba la Uhuru, Dar es Salaam. Masudi Lihenye na undani wa taarifa.
Mchezo huo umefanyika kama sehemu ya maandalizi kwa kikosi cha timu ya KMC ambao wanajiandaa na mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF watakaocheza Agosti 10 dhidi ya AC Kigali ya Rwanda. Kocha mkuu wa KMC Jackson Mayanja amezungumzia mchezo huo kuwa umekuwa kipimo bora kwa upande wao.
Nilitaka tujipime na timu kama hiyo ambayo imecheza na Yanga. Yanga is a good team, na sisi tunaweza kufikia wapi na kama tunacheza nao. Tumeona mechi ilikuwa nzuri sana na tulitaka tuicheze asubuhi juu ya chini ya jua watu waweze kupata match fitness. Bado tunakosea kosea sana kidogo vidogo, lakini kwa muda hii tutairekebisha baadaye kabla mechi ya AS Kigali. Wachezaji sasa ambao wengi hawaruhusi kucheza kama wakina Migi, Janve, wachezaji kama saba hivi ya kikosi cha kwanza hawawezi, mimi ambao wanafikiria wa kikosi cha kwanza hawawezi kushiriki kwa ile mechi, kama ule Jonathan na yao unamuona hawezi, lakini Kasaija ipo na ametoka kule kucheza mechi za taifa, ameweka Tanzania kwenye juu. Kasaija atakuwepo, lakini wachezaji ambao hawawezi kucheza ni kama 6-7 juu ya nini ya vyeti na vitu kama hizo.
Kwa upande wake, meya wa manispaa ya Kinondoni ambaye ndiyo mwenyekiti wa bodi ya KMC Benjamin Sitta ameelezea maandalizi ya mchezo wao dhidi ya AC Kigali.
Kuna wachezaji tumewasign dakika za mwisho kama Migi na Jonathan alikuwa mchezaji wetu, tumemwongezea mkataba, lakini kutokana na tarehe zile za usajili hawataweza kucheza ile mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo kulikuwa na umuhimu wa kujaribisha wale wachezaji wengine sasa ambao wao hawajawa regular sana. Kwa hiyo umuhimu ni kwamba tumeweza kuona sasa na wale wachezaji wengine wameondoa pia uoga, wameonyesha kufuata maelekezo ya mwalimu. Lakini kingine tena ni kwamba tumeongeza ule ubora wa squad, kwa sababu kuna wachezaji sita hapa walikuwa hawapo.
Ambao wako immigration wanachukua passport.
KMC kwa mara ya kwanza imepata nafasi ya kuwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa baada ya kumaliza nafasi ya 4 kwenye ligi kuu msimu uliopita. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Uongozi wa klabu ya Polisi Tanzania umewataka wakazi wa mikoa ya kanda kaskazini kuisapoti timu hiyo, kwani ndio timu pekee itakayoshiriki ligi kuu soka ya Tanzania bara msimu 2019 2020 kutokea maeneo hayo. Taarifa zaidi naye Hassan Mvula.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa klabu hiyo, Kamishna wa Polisi Charles Mkumbo, katika mahojiano maalum.
Katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro, hii ndio timu pekee inayowakilisha hiyo mikoa. Kwa hiyo tunawaomba pale timu inapocheza wajitokeze kwa wingi kuja kuishangilia Tanzania Police Football Club. Tuko vizuri, hatutawaangusha.
Wakati huo huo, katibu wa kamati ya usajili ya Polisi Tanzania Nasoro Ali amesema wameridhishwa na kiwango cha wachezaji wapya waliowapata katika kipindi cha usajili uliofungwa usiku wa Julai 31 mwaka huu.
Tunaamini zoezi limefanikiwa. Unajua, kwa watu kama sisi ambao tumesajili kwa chaguo la mwalimu, mapendekezo ya mwalimu, karibu asilimia tuseme naweza kusema 98 au 99 tuliyafuata. Tumekusanya na wale wachezaji wetu ambao tulipanda nao askari nini, tumetengeneza chemistry nzuri. Nafikiri leo wenyewe mmeona hapa kuna kitu kipo na bado hatujachanganya. Nafikiri baada ya wiki mbili wiki tatu timu inakuwa nzuri zaidi ya hivi.
Naye kocha wa timu hiyo ambaye pia ni miongoni mwa makocha wasaidizi wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Suleiman Matola, ameonyeshwa kufurahishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wake.
Mimi kiukweli nishukuru kikosi kidogo naona kinaanza kuja baada ya mechi ya leo. Haikuwa mechi rahisi, ilikuwa ni mechi ngumu unapocheza na Azam, na mimi nimechanganya baadhi ya vichipukizi na Wakongwe, lakini naona wanakuja vizuri. Kwa nafikiri ni mechi yetu sisi ya pili, lakini naona sasa at least wanaingia kwenye njia, wana nini. Kwa hiyo na imani kabisa baada ya wiki mbili hizi kabla ligi kuisha tutakuwa tuko vizuri zaidi kabisa kabla ligi kuanza.
Polisi Tanzania ni miongoni mwa timu mbili zilizopanda kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu 2019-2020, ambapo itatumia uwanja wa Ushirika Moshi kama uwanja wake wa nyumbani. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Na mbio za Rock City Marathon mwaka huu zinataraji kufanyika Oktoba 20 katika mkoa wa Mwanza, zikiwa na dhima ya kutangaza utalii wa kanda ya Ziwa na nchi kwa ujumla. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Rock City Marathon huu ni msimu wa 10 inafanyika, lakini kwa mbio za kimataifa za kilomita 42 hii itakuwa ni mara ya pili ambapo wanariadha kutoka nchi mbalimbali watashiriki. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mbio hizo, mratibu wa mbio hizo John Bayo ameeleza maandalizi yalipofikia mpaka sasa, ambapo anaamini safari hii kutakuwa na mwitikio mkubwa.
Maandalizi kwa ujumla yameshatimia kwa asilimia 60. Hii 40 iliyobakia tuna muda wa kutosha hadi tarehe 20 ili kukamilisha. Na wiki hii tunaanza usajili wa washiriki. Na labda nizungumzie kuhusu njia. Njia zote ni kama zilivyokuwa miaka ya nyuma kwa mbio zote isipokuwa kilomita 42. Kilomita 42 tumefanya badiliko. Mwaka jana tulikuwa tunafanya mara mbili. Yaani unafanya laps mbili, wa 21 wanaenda lap moja ya mbio ya njia hiyo hiyo. Lakini tukaona kwamba kutakuwa kuna kama watu wengine hawaipendi kwa sababu ya kwamba wanakutana njiani au kwa sababu zingine tu za kitaalamu, basi tumeamua kupanua hiyo njia, na njia hii tunaenda kuipima rasmi. Mimi vile vile ni mpimaji nayetambulika, kwa hiyo nitaenda kuipima nikitoka hapa, ndio zoezi linalofuata.
Bodi ya Utalii Tanzania imewakilishwa na Godfrey Tangeneza ambaye ameeleza umuhimu wa mashindano hayo kwa utalii wa Tanzania.
Kwamba mbio hizi zinafanyika kwa malengo makubwa mbalimbali, ikiwa ni pamoja kwanza na kusaidia utambuzi kwa maana ya kuibua vipaji vipya, kuhamasisha, lakini vile vile kuweza kutangaza utalii wa ndani, na si utalii wa ndani tu, lakini pia utalii wa michezo. Sisi Bodi ya Utalii, moja ya zao letu kubwa sana ambalo tunalitangaza na tumekuwa tukilitumia sana kama moja ya zao kubwa sana ni pamoja na utalii wa michezo, sport tourism.
Mbio za Rock City Marathon zilianza rasmi 2009.
na mwaka huu zinatimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake.
Ni hayo tu katika Mshikemshike Viwanjani hii leo. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, alamsika.